Kichwa cha habari cha somo letu linasema mtazamo wako wa leo ndio utaamua maisha yako ya kesho. Mtazamo wako wa leo, leo wakati uko hai, leo ukiwa na miaka 30, leo ukiwa na miaka kama ile ya kwangu, leo mtazamo wa maisha yako ya leo, mtazamo wa maisha yako ya fikira zako za leo ndio zitaamua maisha yako ya kesho. Na vile ajionavyo mtu leo ndiyo itaamua aishi vipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile utaamua leo na vile utaamua ndani ya maisha yako kwamba niweje, ndivyo utakavyokuwa. Maana nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Nabii wa kwanza wa maisha yangu ni mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameshindwa kufikia hatima yao kabla hata ya kujaribu kutenda hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameshindwa kufikia hatima ya maisha yao au kufika sehemu fulani hata kabla ya kujaribu kufanya. Yaani anashindwa kabla ya kujaribu, aone nimeshindwa. Leo tu ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo, wale wenye watoto au wale walimu mtanisaidia, ukitaka kujua maisha ya mtoto kule kwao wanaishije, utamwangalia mtoto. Hata ni pale shuleni wanaona kuna watoto wengine ni wajasiri sana, yaani ukikutana naye wala haogopi, shikamoo mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi wananiita mchungaji, hawaniiti tena madam. Shikamoo mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuona ni katoto kadogo, lakini kako yaani kanaweza kujieleza, akaogopi. Ukimuuliza wewe ni kwa nani, atakwambia mimi ni wako fulani, babangu si yule, babangu si yule anafanyaga tours, babangu si yule anafanyaga, babangu ni mwalimu. Anajiamini. Sasa huyo mtoto usitegemee kwenye maisha yake akaja kuonewa. Huyo mtoto tayari ameshajijengea kwamba yeye anajiamini. Na wakati mwingine mtoto kama huyo huwezi kumuonea tu hivi hivi tu ukamuonea, kwa sababu tayari amejenga ujasiri ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata maisha ya mtoto, sisi wazazi utaanza kumuona au kumjengea wewe vile utamwambia. Ukianza kumwambia kwenda mjinga wewe, ataendelea kuwa mjinga. Maisha yake utakuta ni mwanaume, ni baba mwenye ndevu, lakini wakikaa wanaume wengine hawezi kujiamini, kwa maana toka mdogo wake hakuwahi kujiamini, hakuwahi kuambiwa na baba yake unaweza, hakuwahi kuambiwa na mama yake unaweza. Kwa hiyo unakuta ni mwanaume asiyejiamini. Hujawahi kuona wanaume wanakaa mahali lakini hana pointi ya kuchangia. Hana. Wanaume wengine watachangia akidhani ndio hivyo. Yaani amemaliza hapo amechangia, ndio hivyo. Ndivyo alivyolelewa na ndivyo alivyoona kwamba yeye si wa kuongea. Wako watu wanapaswa kuongea, yuko fulani anapaswa kuongea, yeye si wa kuongea. Ajionavyo mtu leo ndivyo atakavyokuwa. Ukiona unataka tu maisha fulani, ndivyo yatakavyokuwa. Ukiona uwezi, hautakaa uweze mpaka ndani yako uone kuweza, alafu ndipo Mungu aamrishe ili uweze. Ndio lazima ndani yako kwanza ukubali naweza, alafu Mungu aamrishe ile.
Ndipo tutasoma habari zao. Hao watu walikuwa wanataka kwenda kupigana kwenye nchi nyingine, lakini kabla ya kwenda wakaenda kuupeleleza ule mji. Kwa kawaida mtu yeyote anayetaka kupigana au mtu anayetaka kujua mambo yako au mtu anayetaka kukufuatilia, hakunaga mtu anaweza kukudhuru kabla hajatumaga wapelelezi, kabla hajajuaga unakula nini, kabla hajajua hoteli yako ni ipi, kabla hajajua unarudi nyumbani saa ngapi, kabla hajajua plate number ya gari yako ni ipi, kabla hajajua kama nani anaendeshaga mkitoka, ili akupate lazima akupeleleze. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nawafundishaga wale watu wa ndani huku ndani, nawaambiaga watu wa mlima wa Bwana, usitake mtu akujue, usitake mtu akupeleleze, usitake mtu akufahamu, maana atakuwinda kwa haraka, atakujua kwa haraka. Acha atumie gharama, acha atumie gharama. Wakati mwingine njia uliyoingia usirudie hiyo. Wale wanaopendaga kuja jioni jioni, wababa, wale wababa wanakujaga usiku. Wakati mwingine change time za kurudi nyumbani. Ili siku amepeleleza kwamba anarudi saa 5 usiku, siku hiyo unarudi saa 1 asubuhi, saa 1 jioni, wakati kuku anaingia na wewe umeingia. Kwa hiyo hao watu walitaka kwenda kupigana na watu fulani, lakini ili wawajue watu wale, wakatuma wawapeleleze ili kwanza wajue nguvu zao, silaha wanayotumia, uwezo walionao. Adui ili akupate lazima ajue uwezo wa nguvu yako, lazima ajue silaha gani unatumia, lazima ajue ukoo wako ni nani. Watu wengine wale wachawi wanaoendaga kwa waganga wanajua hawezi kuroga bila hajajua ubini wako, hawezi mpaka ajue na jina la babu yako. Kwa hiyo walituma watu fulani kwenda kuwapeleleza ili wajue ya kwamba tunaendaje, lakini walipofika kule wakarudi na taarifa ambazo zile taarifa hazikuwa nzuri masikioni mwa watu. Maana walipoenda wakarudi wakasema, Bwana, tumefika kwenye ule mji uliyetutuma, tumefika kwenye mji ule, watu wa mji ule ni wakubwa, watu wa mji ule wana nguvu, watu wa mji ule wana nguvu kiasi kwamba sisi hatuwezi kwenda kupigana nao, maana tulipoangalia tulijiona kama mapanzi, tulijiona kama panzi mbele zao, hatuwezi kupiganiana. Ndio maana hata leo kuna watu kwenye maisha yao wamejiona kama ni panzi, hawawezi kufanya chochote, hawawezi kuendelea. Haya Bwana ni wa kutawaliwa siku zote, jinsi ajionavyo mtu ndivyo atakavyokuwa. Sasa kama mmeshajua kwamba ninyi ni kama panzi, hata mngekuwa na silaha kubwa kuliko wale msingewashinda, kwa sababu tayari mmeona kushindwa ndani yenu. Kitabu cha Hesabu 13. Wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wao wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi hii ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Ameki wakakaa katika nchi ya Negebu, Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika mlima wa Mkanaani, akakaa karibu na bahari ya kando ya kingo ya Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nimekuambia kwamba tayari hawa wanaenda kupigana, lakini wameshawaona wale wana nguvu kuliko wao, kwamba hawataweza kushinda. Changamoto yoyote inapokuja mbele yako, kitu cha kwanza iangalie ile changamoto, alafu ukishaiangalia rudi kwenye maandiko kwamba vita si vya kwetu. Kwa hiyo rudi kwenye magoti, mwambie Bwana, hii ni vita, hii ni changamoto, lakini peke yangu siwezi. Alafu kisha vaa ule ujasiri, haijalishi itakuwa ni changamoto kubwa kiasi gani, Ndani yao. Unakuta mtu ni mgonjwa. Acha nikwambie, hakuna ugonjwa wa mtu. Hakuna ugonjwa wa mtu. Hakuna ugonjwa wa ukoo. Hakuna ugonjwa. Unakuta mtu anakwambia, mbona unajua mimi nasumbuliwa na ule ugonjwa wangu. Karibu tu mimi sina, unajua na kale ka ugonjwa kangu kananisumbuaga kasukari. Kwa hiyo tayari ameshajiwekea jina la kushindwa. Tayari ameshajiwekea ana sukari, hawezi. Huyu mtu hata ukimwombea, askofu, hata ukafunga ukamwombea, huyu mtu hawezi kushinda, hawezi kupona. Kwa sababu tayari amevaa hili ni la kwangu, mgonjwa ni wa kwangu. Hilo ni jina amenipa, hilo ni jina amenipa mwenyewe. Huwaga na kapresha kangu kananisumbua kidogo, leo sijisikii vizuri, kale kapresha kangu kanani kapi yako kapresha. Hiyo imesababisha watu wengi leo wameshinda. Unakuta ni kijana kama sasa hivi unasikia watu wanaingia kwenye ndoa, anakwambia acha tu na mimi nikajaribu, maana nasikia huku watu wakiingia, wengine wanataka kutoka na sisi tunataka kuingia, acha nikajaribu. Hakika ukiolewa unaenda kujaribu, uolewe unaenda kujaribu na utatoka muda si mrefu, kwa sababu anayejaribu huwa hana uhakika wa kushinda. Anayejaribu ana mawili, aidha aweze ama asishinde, ama ashinde. Na mara nyingi mtu huyo huwa anaishia kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mtu Ya halmashauri ya kule Geita. Unajua kwenye hizi ofisi zetu kuna watu wakikaa kwenye ofisi wanafikiri ndio mwisho. Wale mlioko kwenye maofisi mbalimbali, acha nikwambie, ofisi ulionayo umeazimwa, kesho atakalia mwingine. Kwa hiyo muhudumie kila mtu kwa haki na kwa usawa, maana hujui unayemhudumia. Yule mtu wa miaka hiyo leo akiniona anaweza akashangaa, maana yamkini ana mtoto wake ningemsaidia hata ajira. Nikafika mahali nikanyanyasika kwa ajili ya kutafuta position ya kuja, lakini kwa sababu ya ujasiri ninayokuambia, mimi nimeondoka Geita, watu wakijua mimi ni mpelelezi na ni mtumishi wa serikali, nilitumwa kule serikalini. Mpaka naondoka Geita watu hawakujua, kwa sababu niliishi maisha ya kuingia ushindi, sikutaka kuonewa. Lakini hichi kilichoko ndani yangu ndicho kilikuwa kinanisukuma kwamba haiwezekani. Nilipofikia hatua ya kuacha ualimu, hata familia yangu haikunielewa, si wale pale muulize, lakini hawajui hatima ya mtu, safari ya mtu inaanziaga wapi. Leo ningekuwa serikalini, ningetokea wapi hapa kuwaambia habari njema za Yesu? Kwa hiyo Mungu alianza kuniandaa, lakini nilikuwa ninakiri ya kwamba siku moja mimi sitaki kuajiriwa. Kwa hiyo nilipoacha, tuliacha hivyo kwenye mazingira, nikaja nikaacha, nikaanza, acha nikate ushuhuda ya kwamba katika hayo yote, kutoka mwalimu wa grade A failure mpaka leo kufikia naitwa meneja au Madam Sara. Ndio. Alafu cheo kingine Mungu akanipa, naitwa mchungaji. Lakini kama ni kukata tamaa, ningekata tamaa mwaka 2005. Ningekata tamaa, maana hapo ndo niliona maisha yameishia hapo. Usichana wangu umeishia hapo. Maisha yameishia hapo. Acha niwaambie wale kina dada ambaye mnafikiri baada ya kuzaa maisha yameisha, baada ya kudanganywa maisha yameisha. Acha niwaambie kina mama wale ambao mmeachiwa familia na waume zenu, acha niwaambie yuko Yesu anayeweza. Wewe mwanamke ambaye umeachiwa mtoto, hilo silo jina lako. Tena usipende kujiita yale majina, siku hizi wanajiita wamama, alafu wanajitapa kabisa, mimi ni single parent, alafu wewe yuko Mungu awezaye kukutetea. Hata kama sema mimi ni mshindi, maana kama watoto wameachiwa na watoto waaibike na watoto wasisome, baba amewaacha na wamama waacha kwa sababu baba amewaacha, amekuacha. Lia kwa muda basi, kwa sababu ameondoka. Alafu baada ya kuambia Mungu, ninalitia jina lako, wewe ni Yehova, hata sasa unaweza, nisaidie Bwana. Umesema utatusaidia wenye shida, Baba nisaidie na watoto hawa, sijui nawapeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Siku baada ya siku, kutoka kwenye kunyanyaswa, kutoka kwenye umefukuzwa, kutoka umefukuzwa kwenye nyumba, unaanza maisha mengine, siku hata siku. Na hivyo siku atakuja kwenye mji tena arudi akute na ulishajengaga. Nani anaamini hilo? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wa namna hiyo, lakini sasa mwanaume ameondoka, ndio imekuwa kilio, ndio imekuwa ugonjwa, mpaka unapata na pressure. Kiri ushindi. Mungu uliye naye ni zaidi ya mume uliye naye. Ndio maana yeye ndiye awezaye kubadilisha na kukufanya kwa jinsi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi aonavyo mtu ndivyo itakavyokuwa. Wakati mwingine chukua maamuzi magumu. Wakati mwingine chukua maamuzi magumu. Unajua saa nyingine maamuzi magumu yanaweza yakakusaidia. Yuko mtu kwenye Biblia, yule mwanamke wa Sarepta, huwa anampenda sana. Maana Eliya alipofika kwenye mji wake akamkuta amebakisha mafuta ya kupika leo na kesho. Na hivyo hivyo kama ninavyowaambia, yaani yeye alikuwa ameshaamini kwamba ale Maamuzi magumu ambayo na mimi leo nataka kukwambia, pale utakapofanya maamuzi magumu, Mungu atafanya maamuzi magumu kwa ajili yako. Acha kujidharau, acha kujikatia tamaa, chukua maamuzi magumu. Yule mama akachukua maamuzi magumu, akapika kilichopo, lakini neno la Mungu linasema mpaka njaa inaisha, yule mama hakuwahi kupungukiwa, hakuwahi kupungukiwa. Chupa yake ya mafuta ilijaa kila siku, kapu lake la unga likajaa kila siku, kwa hiyo akapata chakula kila siku. Ukitaka kusoma hizo habari utasoma Wafalme wa Kwanza 17:11 mpaka 12, utapata habari za huyu mwanamke. Akala akasema, tumebaki kwangu na mtoto wangu, tule tufe. Alichukua maamuzi magumu. Hebu chukua maamuzi magumu kwenye maisha yako. Acha kujidharau, acha kuona uwezekani kiwezekani. Kama leo mimi ningejidharau kwamba mimi ni mwanamke siwezi chochote, kama na makabila mengine wanajua mwanamke hawezi kuongea chochote, lakini ninamshukuru mume wangu kwamba aliweza kunisaidia mwanamke nikaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ningejidharau, hata kama Mungu angesema na mimi kwamba Sara nataka unitumikie, Sara nataka uwe mchungaji, kama ningekuwa nimebeba udhaifu ningemwambia siwezi. Mimi ni mwanamke, tena nimeolewa, mume wangu hawezi kuniruhusu. Nilikuwa ninacho cha kujitetea, lakini kwa sababu sikuwahi kuwa na kauli ya kutoshindwa, nilijaribu, na katika kujaribu nimeweza. Kwa uchache huu nimeweza. Lakini kama ningekata tamaa siku ya kwanza nisingeweza. Lakini kwa sababu nina tabia ya kujibeba na kujiamini, Mungu aliposema na mimi, na mimi nikamwambia ndio ninaweza. Nikamwambia Mungu, hujaniita kwa bahati mbaya, umeniita kwa sababu, nikaitika. Na leo ninasimama na ninajua miaka ijayo nitakuwa mmoja wa wanawake watakayekuwa wanaihubiri Injili nje ya nchi. Ndio. Sio kwamba nimeanzia King'ori. King'ori ni safari yangu ya kwenda. Japo leo hata tuko King'ori, lakini hebu angalia, si unaweza ukafikiri tuko Arusha mjini katikati. Ndio. Kama tuko Arusha mjini katikati, lakini tukitoka ndo tunajua tuko King'ori. Ni kwa sababu ya kuthubutu na kutojidharau kwenye maisha. Kutojidharau, kutojidharau. Usijidharau kwenye maisha yako. Usijione wewe ni panzi. Hao watu pengine walikuwa wanaweza tu kuwapiga, lakini walipojiona kama mapanzi. Mstari wa 33 nimalizie pale. Kisha huko tuliwaona Wafilisti, Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Vile tutajiona ndivyo na adui zetu watajiona. Vile utajiona leo ndivyo adui yako atakuona kwamba hujiwezi. Wewe ni panzi na kila mtu atakuona ni panzi. Lakini ukijiona wewe ni mkuu na kila mtu atajiona, atakuona wewe ni mkuu. Ukijiona wewe ni mshindi, kila mtu atajiona ni wewe ni mshindi, na nje utaandikwa mshindi. Kuwa mshindi, jitabirie wewe ni mshindi, hakuna kama wewe. Wakati mwingine jivunie ni mwanamke, jivunie kuwa kwenye hiyo ndoa, hata kama wako, lakini jivunie wewe ndio kwa wakati huo umekubalika huko kwenye hiyo ndoa. Jivunie, acha kujidharau, acha kujidharau. Aonavyo mtu ndivyo atakavyokuwa kesho. Unajiona nani kwenye maisha yako? Unajiona kama panzi? Je, unajiona kama mtu aliyeshinda? Unajiona kama mshindi? Unajiona nani? Ninajua kuna kitu umepata. Ukitoka hapa najua kuna kitu umepata, kwamba usiwahi kukata tamaa, usijikatie tamaa. Kile unachokinena ndani yako ndicho kitaamua maisha yako ya kesho. Yamkini umejikatia tamaa. Yamkini kutokana na ugonjwa unaopitia umeona wewe ni wakufa na hauna tumaini tena. Yamkini kutokana na changamoto za ndoa Liko tumaini tena kwako, liko tumaini jipya kwako, liko tumaini jipya kwako tena, ya kwamba unaweza. Haijalishi umepita kwenye hali gani, haijalishi uko kwenye nyakati gani, haijalishi uko kwenye majira gani. Acha nikupe neno la matumaini jioni ya leo. Yupo Mungu mahali hapa anayeweza kuirudisha furaha yako tena, anayeweza kurudisha tumaini lako tena, anayeweza kuirejesha ndoa yako, awezaye kurejesha afya yako, awezaye kukurejeshea nafasi ya kazi uliyoipoteza. Yuko Mungu mahali hapa, na huyu Mungu hajawahi kushindwa. Aliyenitoa mavumbini kunifikisha hapa, hata leo anaweza kwako, hata leo anaweza kwako, hata leo anaweza kukupa jina mpya, jina la ushindi, jina la mbarikiwa. Wakati unyoshe, tutaenda kuomba pamoja, lakini nisikufungie mlango. Nasikia Roho Mtakatifu anasema nisikufungie mlango. Wewe ambaye leo umekuja kwenye ibada hii, lakini umekutana na neno la kukupa matumaini, na imani yako huwa inakuwa pale unapoona mtumishi amenena juu yako. Hebu nikupe nafasi ya kipekee kabisa kwa dakika chache, kama yuko mtu anataka tu nije nimnenee neno juu yake siku ya leo, na hilo neno likaamue likafanye hatima nyingine ya maisha yake, likafufue vilivyokufa. Nikupe nafasi kwa muda mchache, uje tuombe pamoja kwa dakika mbili tu tutaomba. Ndio, ndio.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike.
Na utatembea na hichi kibali miaka mingi, utatembea na hichi kibali miaka mingi. Watumishi wa Mungu, nisaidieni kuweka